Maisha yangu tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu muongo, mfisadi, baradhuli, dhabdhabina kama William Samoei Ruto.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yameanza kuchemka ndani ya Broad Based Government. William Samoei Ruto kuwaleta mawaziri wa ODM ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, alidhani ya kwamba amemshika Raila Amolo Odinga, amemaliza upinzani na Raila Amolo Odinga hatoendelea kuikashfu na kuipinga serikali ya William Samoei Ruto mpaka kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Watazamaji wangu, nimekuwa nikiwaelezea mara kwa mara ya kwamba kutengenezwa kwa Broad Based Government ilikuwa ni kwa manufaa ya William Samoei Ruto zaidi kuliko vile ambavyo ilileta manufaa kwenye upande wa ODM. ODM haikumuhitaji William Samoei Ruto kama vile ambavyo William Samoei Ruto alihitaji ODM ama Raila Amolo Odinga baada ya upinzani wa vijana wa Gen Z uliotokea mwaka uliopita 2024 kwenye yale maandamano ya mwezi wa sita kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Kama kweli kama vijana wa Gen Z hawangejitokeza kupinga utawala wa William Samoei Ruto ama kupinga ile finance bill, leo hii hata pengine hatungekuwa na broad based government. Raila Amolo Odinga hangekuwa amepata jinsi ya kujipata ndani ya broad based government kwa sababu vijana wa Gen Z ndio wamemwezesha yeye kunufaika baada ya yale maandamano ya mwaka uliopita. Lakini sasa watazamaji wangu, mambo yameanza kuchemka, mambo yameanza kumwendea mrama William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga ndani ya broad based government. Kwani mawaziri wa ODM wako wapi? Mbona wamebaki kimya? Mbona hawaimbi tena tutam kama vile ambavyo walikuwa wanafanya hapo awali? Ni nini ambacho kimeanza kutendeka? Ni mpango gani ambao unafanywa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na hasa pale kwenye upande wa ODM kuhusiana na hii broad based government? Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwa kwanza kuzipata habari punde tu zinapochapishwa, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kama mnakumbuka vizuri, tangu kutengenezwa kwa broad based government, ODM haijawahi kuzungumza kitu kimoja. ODM haijawahi kuungana kusupport serikali ya Kenya Kwanza. Kuna wanachama ambao wamekuwa wakipinga broad based government, wamekuwa hawatambui broad based government, na kwa upande mwingine kuna wale wengine ambao wamekuwa wakiimba two term, wanamsupport William Samoei Ruto kwa jema au liwe libaya. Hii ODM, watazamaji wangu, ambayo ilikuwa inapinga utawala wa William Samoei Ruto, haijulikani vile ambavyo mara ghafla sasa imerudi na kuanza kuwaambia wananchi eti serikali ya Kenya Kwanza ni nzuri, tuendelee kuisupport. Wananchi sasa hivi wamekuja kupoteza imani kabisa na Raila Amolo Odinga na viongozi wa ODM, wao wanaonekana kama wasaliti, na ndiposa sasa ODM iweze kuleta jina mzuri kwenye upande wa ODM, ni lazima ijiondoe kwa hii broad based government kabla ya mwaka wa 2027. Kimya cha mawaziri wa ODM, watazamaji wangu, kimeanza kuzua maswali mengi, kimeanza kuleta wasiwasi ndani ya broad based government kuhusiana na Raila Amolo Odinga ama ODM. Je, hawa tuko pamoja ama wameanza kujiandaa kutoka kwa broad based government? Watazamaji, hivi majuzi kuna swala ama kesi ambayo iliweza kumkumba mmoja ya mawaziri wa ODM, Wycliffe Oparanya, kesi ambayo ilikuwa imetupiliwa mbali hapo awali, tena imekuja kufufuliwa ianze kusikizwa upya. Mawaziri wa ODM wameanza kuandamwa tena, yaani yale mambo ambayo yalikuwa yametupiliwa mbali tena yameanza kufufuliwa. Sasa hawawezi kuendelea kufanyia kazi serikali ambayo imeanza kuwafufulia kesi ambazo zilikuwa zimetupiliwa mbali hapo awali. Kuna viongozi, watazamaji wangu, tangu waingie kwa hii broad based government, hawa wa mawaziri kutoka kwenye upande wa ODM, hakuna mahali ambapo wamewahi kusikiza, hakuna mahali ambapo wamewahi kusema eti watamsupport William Samoei Ruto akuwe two term. William Samoei Ruto anajua sasa hivi mambo yameanza kuharibika. Vile ambavyo alikuwa anamtegemea Raila Amolo Odinga kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, huenda mambo hayatofanyika hivyo. Raila mwenyewe alizungumza na kusema ya kwamba hakuna mahali ambapo walitia saini kufanya kazi ama kumsupport William Samoei Ruto kwa muhula wa pili pale mwaka wa 2027.
Raila Amolo Odinga hatambui mambo kama ya two term. Kwa hivyo wewe kama ni mwanachama wa ODM ambao umekuwa ukimdanganya William Samoei Ruto ama ukiimba two term huko nje, ujue hiyo tu ni mambo yako, na ODM ikajitenga kabisa na yoyote ambaye anajihusisha na mambo ya uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Na ODM wenyewe hata bado haijatangaza. Ndio Raila Amolo Odinga aliwauliza, mnajuaje kama ODM wenyewe haitaki kusimamisha rais kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027, alafu nyinyi mnaendelea kumdanganya William Samoei Ruto na mambo ya two term, mambo ya kumsupport pale mwaka wa 2027. Kwa sasa hivi hata William Samoei Ruto mwenyewe ameshtuka kuona ya kwamba Raila Amolo Odinga ameanza kuelekea mwelekeo ambao hawakuwa wameupanga. Ameanza kuchukua njia tofauti na hii ya broad based government tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Kuna usaliti mkubwa ambao utashuhudiwa ndani ya hii broad based government. Raila Amolo Odinga na wanachama wake najua siku moja wataanza tu kujiondoa kwa hii serikali, na kwa sababu ODM inajua iko na nguvu zaidi hapa nchini Kenya, inajua itakuwa ni rahisi kumng'atua William Samoei Ruto kwenye mamlaka pale mwaka wa 2027. Unaona sasa hivi watazamaji wangu, upinzani uko na nguvu na ni Raila tu ndio ameleta kulegeza hii upinzani, kwa sababu kama Raila Amolo Odinga leo ingekuwa kwenye upinzani, hata baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z ya mwaka uliopita, wananchi wangekuwa na fursa ya kukabiliana na hii serikali ya Kenya Kwanza kikamilifu. Lakini vile ambavyo yeye Raila Amolo Odinga aliwaachilia wananchi, hapo ndio upinzani uliisha nguvu. Hakuna kiongozi ambaye alikuwa anaongoza upinzani kwa ujasiri bila kuogopa kama Raila Amolo Odinga. Na ndio unaona William Samoei Ruto aliona kwamba ndiposa aweze kusuluhisha, alete kutuliza joto la kisiasa hapa nchini Kenya, ni lazima angemtafuta Raila Amolo Odinga, wakae chini na ampatie kile ambacho atampatia, kwa mfano kama zile nafasi za mawaziri, ndiposa waendelee kufanya kazi kwa pamoja na aache kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Mawaziri wa ODM, watazamaji wangu, kuna wale ambao wamekuwa wakiimba two term, wanasema kwamba watasupport William Samoei Ruto kwa muhula wa pili, lakini hilo ni jambo ambalo halijazungumziwa kabisa ndani ya ODM. Waziri Wycliffe Oparanya, watazamaji wangu, kuna kipindi kimoja aliwahi kuzungumza na kusema ya kwamba hata kama ameingia ndani ya broad based government kama waziri, haimaanishi kwamba atakubaliana na kila jambo ambalo litapendekezwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kama serikali ya Kenya Kwanza haitaki kufanya vile ambavyo wao wanapanga, basi yeye atajiondoa na arudi kwenye upande wa upinzani. Watazamaji, kabla ziendelee zaidi, nataka nikupatie fursa uweze kusikia huu msimamo kutoka kwa viongozi wa ODM tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Je, watamsupport William Samoei Ruto kweli? Watamfanya akuwe two term president? Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Msiwe na wasiwasi hata kidogo, wananchi wa Kibonjosi, ya kwamba serikali kuu ya Mheshimiwa Ruto iko kikamilifu, iko imara, iko imara. Na tumesema ya kwamba tutaungana na Mheshimiwa Raila huko mbele, aendelee kufanya kazi na Mheshimiwa Ruto mpaka dakika ya mwisho, mpaka 2032, si ndio? Sisi hasa sisi wenye tunatoka eneo la Nyanza hatuwezi sahau kamwe. Nyinyi ni watu wa ajabu sana, nyinyi wananchi wa Bonde la Ufa, kwa sababu wakati tulikuwa na shida kubwa mwaka 2007 mlijiunga nasi na mkasimama kidete, si ndio? Mkasimama kidete kufa na kupona na baba Raila Amolo Odinga. Hatuwezi sahau kamwe, eh? Lazima tuwe watu ambao tunakumbuka, si ndio? Yes. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi hata kidogo. Hapa mbele sisi tunatembea bega kwa bega na Mheshimiwa Ruto without a doubt. Yes, because tumepiga tarubini kamili, tumeona ya kwamba njia safi ni hii tu. The right route in this one, hii ya Ruto na Raila.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, bado wanachama wa ODM wanashikilia kauli yao ya kwamba watamsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Watamsupport ili apate muhula wa pili mpaka mwaka wa 2032. Alafu sasa ikifika hapo, wao watajipanga kama rais atatoka kule Luo Nyanza Western, ama atatoka kule Mlima Kenya, ama atatoka kule Bonde la Ufa. Hayo mambo mengine watazungumza baada ya William Samoei Ruto kukamilisha muhula wake wa pili. Lakini kwa sasa hivi ODM kuna wanachama ambao wanashikilia hiyo kauli, watamfanya William Samoei Ruto akuwe two term president.
Kitu ambacho wanakisahau watazamaji wangu, sio chama cha kisiasa ama kiongozi yoyote wa kisiasa ambaye atamfanya William Samoei Ruto akuwe two term. Hawa viongozi hawawezi kutulazimishia William Samoei Ruto kwa muhula wa pili. Ni hiari, ni kura ya mwananchi ndio itaamua kama William Samoei Ruto atapata muhula wa pili ama ataenda nyumbani pale mwaka wa 2027. Watazamaji wangu, sasa hivi William Samoei Ruto hata hahitaji chama chochote cha kisiasa ili kushinda pale mwaka wa 2027. Ni yeye badilishe vile ambavyo anaongoza uongozi wake. Kitu cha kwanza, atimize ahadi zake, awafanyie wananchi kazi kama vile ambavyo alikuwa amepromise, awachane na ahadi za uongo, awafanyie kazi, alainishe mambo ya elimu, alainishe mambo ya afya, apunguze corruption, apunguze ushuru, gharama ya maisha iweze kuteremka, vijana wapate kazi, apunguze extrajudicial, hata sio kupunguza, awachane kabisa na mambo ya abductions, extrajudicial killings, shoot to kill. Hayo ni mambo yote ambayo watazamaji wangu yanaifanya serikali ya William Samoei Ruto ikuwe mbaya zaidi. Hapo hakuna cha Raila Amolo Odinga, hapo ni uongozi wa William Samoei Ruto. Ndio unaona kama kuna kiongozi ambaye anafurahia ndani ya hii serikali bila majukumu yoyote ni Raila Amolo Odinga. Hatuwezi tukasema hii ni serikali ya Raila Amolo Odinga, hatuwezi tukamkosoa kwa lolote lile, kwa sababu hatukumchagua Raila Amolo Odinga, tulimchagua William Samoei Ruto. Na kwa hivyo pale 2027 tutakuwa tuna deal na William Samoei Ruto, hatutakuwa tuna deal na ODM ama Raila Amolo Odinga. Yeye ODM ikiamua kusimama kivyake ni sawa, lakini hata ikiendelea kukaa hapa ndani ya UDA ijue ya kwamba wananchi wamefanya maamuzi sasa hivi, hawawezi wakakubali utawala wa William Samoei Ruto kwa sababu ya yale mambo ambayo wameyashuhudia huu muhula wa kwanza ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hii broad based government na uwezekano wa ODM ama Raila Amolo Odinga kusimama na William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Kwa maoni yako ya mtazamaji, unaona kweli Raila Amolo Odinga atajiuzulu kwa hii broad based government ama ataendelea kumsupport William Samoei Ruto kwa muhula wa pili pale mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.